Mudi, niachie.
Cindy, usiondoke.
Mudi, unajua acha mambo yako ya kipuuzi, niache nitoke.
E bwana, ifike hatua tu kwamba Cindy aweze kumsamehe Mudi, kwa maana kwa jinsi inavyoonekana na kwa kauli ambazo amezisema Mudi, ni dhahiri kabisa kwamba Cindy anatakiwa kubaki. Kwa nini anatakiwa kubaki? Ngoja mimi nikwambia hapa. Ila muhimu zaidi ni kwamba kama ni mmoja watu ambao umehuzunishwa na kilio cha Mudi mbele ya Cindy, lakini pia umetamani Cindy amsamehe Mudi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, like video, lakini pia mwisho wa video hii hapa hivi kuna kitu nitakuuliza wewe, utanipa comment yako kutokana na kila ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Sasa bila shaka wengi tumehuzunishwa, lakini pia huruma imetuingia kuhusiana na kila ambacho kimeweza kumkuta Mudi. Of course Mudi ameongea kwa hisia kubwa sana. Ni kweli kwa maneno ambayo ameongea Mudi yanadhihirisha kwamba Cindy hana budi kumsamehe Mudi. Cindy hana budi kumwonea huruma Mudi na kumjaribu kufikiria juu ya mazuri yake, japo ni machache, lakini ukweli ni kwamba mazuri ya mtu inatakiwa azingatiwe zaidi kuliko mabaya yake. Kwa maana watu wengi huchukulia tu mabaya ya mtu na kumjaji kupitia hayo mabaya, lakini mara nyingi huwa hatukumbuki wema wa mtu. Kumbuka Mudi alivyokuwa anasema kwamba alimchukua Cindy kutoka nyumbani kwao katika kipindi ambacho Cindy alikuwa ameumizwa sana na wanaume wengi aliowaamini. Cindy alikuwa amepitia shida sana kiasi kwamba alikuwa ameshawakataa wanaume na kujikatia tamaa kuhusiana na mahusiano. Lakini Mudi alikuja kabadilisha mahusiano yake. Mudi alikuja kabadilisha maisha ya Cindy, na Mudi alienda nyumbani kwao kwa heshima na mpaka leo hii wanamheshimu sana. Ukweli tunafahamu kwamba Mudi ni mlevi sana. Kweli Mudi ni mchafu, ndio kama alivyosema Mudi ni kama vile hajipendi, lakini Mudi huyu huyu haikuwahi kutokea hata siku moja kweli akaenda kumkubalia mwanamke mwingine. Tunafahamu hata kwa Bitausi, kipindi Mudi ambapo alikuwa anakunywa sana pombe, ilishai kutokea Bitausi akamtaka Mudi kimapenzi, lakini kama kuna yeyote ambaye aliwahi kuona Mudi amemkubalia Bitausi kutoka naye kimapenzi, basi aje comment hapo chini ili tujue kwamba ilikuwaje. Lakini kwa tunavyokumbuka vizuri ni kabisa ni kwamba Mudi alimkatalia kata kata na kusema kwamba yeye hawezi kumsaliti Cindy. Inaonekana kabisa kwamba jamaa anampenda sana Cindy. Kilichokuwa kinatakiwa pale ni kwamba Cindy inatakiwa awe mwalimu wa Mudi, amrekebishe kidogo kidogo na polepole kama mtoto mdogo. Hii inaweza ikasaidia Mudi kubadilika na kujua kwamba ni nini hasa ambacho anatakiwa kifanye, na wakuhakikishia kwamba endapo Cindy akimwacha Mudi lazima atakuja kurudi tu siku moja, kwa maana huko kote anakoenda Cindy anaenda tu pengine kwa sababu anatamani kupata mwanaume mpambanaji, lakini kumbuka kwamba ni bora kuridhika na kile ambacho Mungu amekupa. Mungu amempa Cindy Mudi ambaye licha ya yote mabaya ambayo pengine jamaa yuko nayo, licha ya sifa mbaya zote ambazo jamaa yuko nazo, lakini hajawahi hata siku moja kumsaliti Cindy. Hii inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba jamaa ana mapenzi ya dhati kwa mke wake, hata kama haonyeshi kwamba anatekeleza majukumu yake. Hili ni swala ambalo Cindy anatakiwa alichukulie kwa uzito mkubwa, kwa sababu kwa sasa hivi moja ya kitu ambacho wanaume wengi hawawezi ni kutokumsaliti mpenzi wao, kwa sababu Anaweza akakupa kila kitu, anaweza akakupa pesa, anaweza akakupa furaha, anaweza akakuridhisha, lakini mwisho wa siku akakusaliti pia. Yaani kiufupi anakuwa haridhiki na wewe. Sasa hii sijui utakuwa unatengeneza mazingira gani kama pale ambapo yeye kuona tu kwamba Mudi hamuhudumii basi anataka kumwacha Mudi. Vipi kama Mudi angekuwa anampa pesa, angekuwa anampa kila kitu, lakini akawa anamchiti nje? Kumbuka kwamba kwenye mapenzi ni sawa, pesa ni muhimu, lakini pia kuridhishwa ni muhimu, lakini kusalitiwa ni jambo baya zaidi ambalo linaweza likaharibu utajiri wote ulionao. Yaani mwanamke anachohitaji kwa mwanaume ni kwamba licha ya kwamba pesa ni muhimu, licha ya kwamba kupewa penzi, kuridhishwa kitandani ni muhimu, lakini kama akisalitiwa na mtu ambaye anamfanyia hayo yote, usishangae kwenda kuona mwanamke akienda kutembea na muuza supu au pengine muuza karanga, mwanaume ambaye hana kitu chochote. Unaweza ukawa unajiuliza kwamba kwa nini anafanya haya yote? Ni kwa sababu anatafuta sehemu ambayo ataipata amani ya moyo wake. Sasa haya yote Mudi anazungumza kwa sababu anajua kabisa kwamba kinachotakiwa hapa ni Cindy alitakiwa kuwa mwalimu mzuri wa Mudi wa kuweza kumuelewesha kwamba hili inatakiwa asifanye. Pengine angetengeneza namna ya kumfanya Mudi aweze kuacha pombe ili mwisho wa siku aweze kutafuta hata kazi aweze kufanya. Hii ingemsaidia Mudi kurudi katika hali yake ya kawaida na kujua kwamba okay, kumbe majukumu yake ni kufanya kitu fulani na kitu fulani. Lakini kwa hii njia ambayo Cindy anaipitia, huenda tukaenda kushuhudia kwamba yeye mwenyewe akipotea, na kama kweli Cindy akiondoka, ipo siku moja atakuja kumkumbuka Mudi na atakuja kurudi kwa Mudi. Bila shaka wote tupo tutakuja kuona. Ila ngoja mimi nikuulize kitu kimoja tu ambacho wewe kama shabiki natamani kupata comment yako. Unadhani ni sahihi kwa Cindy kuondoka na kumwacha Mudi au abaki aweze kumfundisha Mudi ili aweze kubadilika na kujua majukumu yake? Hicho tu nataka comment yako mtazamaji na mfuatiliaji wa movie yetu, ili kujua kwamba wewe una maoni gani juu ya hili. Tuambie, Cindy abaki aweze kumfundisha Mudi jinsi gani ambavyo inatakiwa aweze kufanya ili mwisho wa siku aweze kuwa baba bora, au amwache alafu aondoke zake akakutane na wanaume wanaojua kusaliti, wanaume ambao hawajui mapenzi ya dhati, ili mwisho wa siku aweze kuumizwa kwa namna nyingine tena au kwa mara nyingine tena? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kubonyeza neno subscribe.